Don't miss a single one of our videos. Now move that mouse and give us a thumbs up. And be sure to click on the bell to turn on notifications about new episodes. There's so much more interesting, exciting, and just plain fun stuff ahead. Coming soon to the Riddle Channel near you.
Hawa watu ndio chukua loan kwa simu, wamenipigia eti kwa kuwa nimechelewa kulipa, sasa wananitafuta.
Hey, hata nilikuwa nataka tuzungumzie hilo jambo. Ni vizuri umelianzisha wewe mwenyewe. Leo asubuhi nimekutana na mzee Mkebe akaniambia nakupeleka kwa chifu. Kwani yeye anakudai pesa ngapi?
12,000 tu.
Hey, mume wangu. Hizi pesa zote, mara za watu wako wa kazi, mara za simu, mara za sijui kina nani. Utakuwa mgeni wa nani wewe?
Sema tutakuwa wageni wa nani? Wewe unafikiria, wewe hujui mimi nikikufa hapo ndio utaanza kudaiwa.
Hey, hayo mimi sipo. Mimi hata hizi madeni nasikia tu ukiitishwa, nasikia tu ukiitishwa, sijui ulifanyia nini? Eh? Mimi zingine sijui zilienda wapi. Kwa hivyo ukishikwa unashikwa peke yako, upo? Sasa mume wangu, utatoa wapi pesa za kulipa hao watu wote? 60,000 zote zitatoka wapi na huu maskini uliotukumba jameni?
Nina wazo.
Ehe, wazo gani tena?
Naona nife.
Nyasaye, ati ufe?
Nife tu alafu wakati nimekufa watu watakuja mazishi, watasanya sanya, wachanga changa pesa za pole. Alafu hizo pesa tutatumia kulipa watu wanaotusumbua sumbua.
Alafu mimi nibaki kwa hii ujane mapema hivi.
Hapana, wewe sogea hapa, sogea, kuja nikwambie. Sogea, sogesha sikio lako hapa karibu.
Oh. Vizuri sana. Good one.
Sasa hivyo tu.
Sawa.
Eh.
Ana, mbona unalia? Amekufa.
Nini kimefanyika?
Hey, Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe sana.
Amina.
Asanteni sana kwa kufika siku ya leo ili tumsindikize Bwana Nyamunyamu, fundi wetu mpendwa. Bwana Nyamunyamu alikuwa mpenda watu, mgarimu na pia alifanya kazi zake vizuri sana. Ili tupate maendeleo hapa kijijini kwetu, lazima tuige mfano wa fundi wetu. Hakuwa muongo kama mafundi wengine walivyo.
Ah, alikuwa muongo. Hebu nione vile nilivyo.
Ona vile umevaa.
Slippers. Ona zile slippers moja.
Bas, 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 bas.
Ah.
Ai.
Tutulie.
Asituletee.
Ah.
Tutulie, tutulie. Unajua katika desturi zetu sisi wa Afrika, mmoja wetu anapofariki hairuhusiwi kusema mabaya yake. Na pia naona muda umeenda na mafundi seremala wanasema kwamba jeneza waliloleta ni fupi. Sasa inapaswa fundi wetu Bwana Nyamunyamu akatwe ili afike ndani ya jeneza.
Akatwe.
Akatwe kwanza afanywe crimination.
Akatwe.
Achomwe.
Akatwe.
Achomwe.
Akatwe.
Huyo fundi afanywe crimination. Kwanza amepotea na slippers zetu na viatu.
Mama tumuue tena.
Sasa yangu nimeyamalizia. Hapo
Tumesanya ngapi za matanga?
120,000.
120.
Imagine.
Na ulikuwa unadai 60,000 peke yake. Ah, hiyo tumelipa.
Tumekuwa rich.
We are the richest.
Sita. Tena pia ni mtu.
Samahani bwana, saa 6. Nilikuwa namsubiri hapa mwanangu anivushe barabara hii hapa mbele, lakini ni kama amekawia sana.
Kwa hiyo naomba unipe mkono nivuke babangu.
Oh, sawa. Ndio kakangu nakuvusha.
Kuna simu ngapi?
Moja, niko na simu moja.
Kuna pesa? Leta pesa.
Sina kitu.
Kuna kitu haya, viatu. Harakisha, harakisha, harakisha. Utajifunza kuishi mjini. Hata socks, kwani unafikiria utaenda wapi na socks? Harakisha.
Ai, nitaendaje nyumbani jamani? Nitaenda uchi.
Sasa ndo kazi imeanza mzee. Utaenda uchi kabisa. Uchi kama nyoka.
Maana ungeniachia hata longi peke yake.
Unanichelewesha. Longi. Harakisha mzee, harakisha. Watu hapa mnajifanya tu mnafanya mnatembea na pesa na pesa. Si unajua nyumbani kwako? Haya, ha. Hiyo. Hey. Mtu anajifanya tutawafunza kuishi mjini bwana. Hizi wacha sasa niende nione. Sijui nitegee mwingine. Ah, lakini chumo ya leo imetosha. Sasa mimi niende nyumbani. Unajua tangu nitoke Marekani watu wamekuwa wakinisumbua sana. Ati oh, mara oh, tajiri wa kijiji utaoa lini? Mara wananiambia sijui binti yangu amekuwa mkubwa kuja umuoe. Mimi nawaambia sisi watu wa Marekani hatunanga mbio na marriage bwana. Ambia watulie.
Hey, kwa hivyo mimi nimepata bahati kwa wako wa pekee.
Kabisa. Kwanza maslahi kweli wamekuwa wakikuja wanakuja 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 wanataka kuniulizia ulizia ati oh sijui nini king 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 king, unajua watu wanaitaga king.
Aha.
Mimi nikawaambia pesa zangu mtapata, lakini mapenzi yana mwenyewe.
Hey. Sasa unakuja nyumbani saa ngapi kesho?
Kesho kitu saa 6 hivi nitakuwa nimefika.
Hey, niko na uhakika wazazi wangu watafurahi kukuona.
Hata mimi
Kwanza wakijua umetoka huko uzunguni. Wacha tu.
Watu wa niga niga.
Nakwambia.
Hata mimi nitafurahi sana kukutana na wakwe zangu. Sasa kuna hapa pesa hizi ni elfu ngapi? Hizi ni 2,000. Utampa mama ngano nunue sukari.
Asante.
Sio kesho tutakutana basi.
Poa my dear.
Wewe fika dukani, mimi acha nishughulike.
Sawa. Sawa.
Tutakutana.
Tutaonana kesho.
Haya, bye.
Bye.
Haya.
Tina,
Naam mama.
hebu niletee kitambaa nikungute kungute vumbi kwenye viti, alafu na uje na ufagio pia.
Sawa mama.
Na uharakishe.
Sawa. Ndio hizi mama.
Tina, Tina, hebu njoo uwasalimu wageni.
Yes ma'am. Ah, umefika.
Yes.
Asante.
Karibuni dada.
Asante.
Ketini, ketini.
Asante, asante.
Asante.
Asante. Habari za huko?
Nzuri, salama.
Hata si tuko poa. Asante, asante.
Niwangoja.
Hata sisi bwana tumekuwa na hamu sana ya kufika hapa.
Fika hapa.
Mambo ya barabara nayo.
Alikuwa ananieleza
Karibuni, karibuni.
Kwa mambo ya nini? Ya barabara. Najua nilikuwa na personal car. Na imeleta shida.
matairi hii magurudumu hii imepasukia hapa tu.
Babake Tina,
Magurudumu iko.
Babake Tina, Babake Tina, hebu njoo uwasalimu wageni washafika.
Aliniambia. Na mke wangu. Na mke wangu. Simama. Ala chini. Mama Tina. Mary.
Yeah?
Lete panga huko ndani.
Panga?
Lete panga huko ndani.
Panga ufanye nini tena?
Nataka kuwachinjia wageni ng'ombe.
Baba, ni maneno gani haya tena?
Nyamaza. Nikichoma ndani nitakuchinja wewe mwenyewe. Ndio kuja kusumbua.
Baba.
Unakumbuka ulichonifanyia?
Samahani babangu.
Basi tuanze taratibu. Toa koti. Toa koti. Unafanya pole pole, toa koti. Look at this dude. Toa shati, unafanya pole pole. Toa shati.
No, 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 no.
Kata panga wewe. Toa shati. Nyamaza. Toa viatu. Walifu wako wapi? Kwa macho walifu kaenda? Eh? Macho walifu kaenda? Eh?
Toka baba, toka. Tafuta. Hey, chakarika kule nje ili nami mkewe nile kama wanawake wengine huko nje.
Sawa basi. Nimesikia. Kazi nitaanza kesho. Kwanza na kaidia hivi ka biashara, kwa hivyo kesho nikirudi hapa tarajia kulipata mfuko ukiwa
Ehe. Na bora uje na hicho kitu jinsi unavyosema, la sivyo humu ndani hamtakalika. Umesikia eh? Kaa ukijua. Mwanaume bure kabisa. Kwani mimi nilikosea nini Mungu? Wengine wako na wanaume wako na makazi, magari, mimi nimepata hiki.
aka kama mwanamke kalizaliwa kama wanawake wengine ama kalemea tu kama mti. Si huyu mwanamke alimea tu kama Cyprus akajiconfuse, yani binadamu akaanza kutembea kama sisi. Kila siku kazi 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 kazi. Kazi yenyewe umeniajiri. Biashara ananiambia biashara. Biashara yenyewe amenipatia capital. Swine, shut up. Lakini kesho lazima naye nitoke. Bure nikirudi hapa bila chochote bwana, huyu mwanamke atanimaliza. Wanaume, kuoa ni shida. Wao ujionee. Saidia. Saidia ni mtu wa Mungu, saidia. Saidia. Saidia pesa. Nataka kwenda operation ya macho, saidia. Saidia. Saidia watu wa Mungu, saidia. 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 Hey, watu wa Soweto mnaangushanga tu mashilingi. Saidia. Saidia. Msaada, msaada. Msaada, msaada, msaada. Msaada. Msaada.
Hii ni biashara.
Msaada, msaada, msaada. Msaada, saidia. Saidia. Daktari alisema ni hii hapa, saidia.
Yaani 10,000 ndio zinafanya huyo maskini wa Mungu achomwe na jua.
Saidia. Wanataka si shilingi 10,000, ni shilingi milioni 1.
Na ulionaje kwa imeandikwa milioni 1 badala ya 10,000? Na uoni?
Yule ambaye aliandika hili bango alisema ni shilingi milioni 1, si shilingi 10,000. Saidia. Saidia. Saidia pesa ya matibabu, saidia.
Saidie. Patie tu.
Saidia. Saidia operation, saidia.
Patie. Patie hata anywe ndevu.
Saidia.
Patie, mpatie, mpatie.
Saidia.
Patie, mpatie, mpatie tu at least anywe ndevu.
Saidia.
Kwa na huruma. Baby na kwa na huruma, sipendi kitu.
Saidia. Pesa ya operation, saidia.
Mbona haji?
Brother, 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 pishie, pishie, pishie.
Saidia.
Kama huyu jamaa kuna venye anakuona. Unaona?
Pesa ya operation, saidia.
Huyu jamaa.
Lakini maybe hatujui, unajua anaweza kuwa
Naomba msaada,
No
maybe haoni.
saidia.
babe, just understand huyu jamaa kuna venye anaona.
Daktari alisema shilingi milioni 1.
Kweli tutajulikana.
For real, umempatia uliweka pesa ukitaka kutoa akakushika mkono.
Saidia.
Kwani ulionaje mkono?
Daktari huoni watu wa Mungu bana, saidia.
Maybe alikuwa anataka.
Saidieni. Ndio nimefikisha shilingi 200. Wanataka milioni 1, saidia. Saidia. Msaada. Ufalme wa Mungu ni wako. Msaada. Jinga mpumbavu wewe.
Hata hiyo shule ulienda huko kusoma vizuri ndio unaendesha pikipiki na roho chafu kabisa. Huwezi acha mtu akafanya biashara yake vizuri. Kwenda huko swine, corruption. Muone. Ngoja ngoja.
Oh, si kumbe wewe waona, eh?
Huyu kumbe ni mwizi.
Tafuteni mshenzi ya
Hapana bwana, tusielewane vibaya bwana. Mimi ni kipofu.
Kinga.
Ni vile tu upofu wangu ni wa kimwili, lakini macho yangu ya kiroho yanafanya kazi vizuri. Sasa yule jamaa bodaboda mimi nimemwona na macho yangu ya kiroho.
Kwa hivyo ulikuwa unatafuta pesa ya eye surgery ya kiroho. Ita? Sasa wewe ngoja tu hapo nikuje kwanza wewe. Wewe una ufala sana wewe. Wewe. Hata ukuta si mgumu. Twendeni. Nimekuacha tu. Twendeni. Wewe cheki. Twende, achana huko mwenda wazimu. Tafuta siku nyingine wewe.
Na micho.
Harakisha, cheki.
Kila mtu afanye shughuli zake.
Harakisha bana. Twende tupatane huko.
Mwende mfanye kazi zenu.
Inajengwa bure.
Wewe endelea kufanya maendeleo ya kujaza tumbo na kujaza choo huku ukigombana majirani.
Kwani tumeitwa hapo kufanya? Tumeitwa kukula.
Wewe. Acheni kugombana gombana hapa. Tumeitwa hapa tukule.
Kwani tunafanya nini?
Kuleni.
Kuleni tunakula. Kwani unaona tunakula?
Wewe wachana nao. Wachana nao.
Mwambie.
Neke.
Babe. Sweet. Ah, sikuja unisaidie.
Amefanya nini? What?
Sijui.
Wewe, ulikuja tumkimbiza hospitali. Amefanya nini?
Anakufa.
What? Kuja tumkimbiza hospitali.
Mume wangu.
Wewe. Lakini nashuku mtu huyu si mgonjwa. Ni overfeeding.
Wewe mume wangu anakufa na unasema hapa.
Amekula kula hapa sana.
Unasema amekufa, ana overfeeding kwa ng'ombe.
Hii ni overfeeding.
Ai, wewe tumpelekeni hospitalini.
Okay, ngoja. Wewe kuja tubebe na huku. Alafu wewe beba huku tu. Hiki mtu ni kimzito na. Ame overeat.
Nini mbaya? Anakufa daktari. Bring him, bring him. Daktari, daktari, kuna mgonjwa kwa emergency room. Itakuwa vizuri ukimshughulikia chap chap. Hayuko vizuri daktari.
Sawa sawa, nakuja. Huyu mgonjwa wenu ana shida kubwa sana.
Gani daktari?
Nimepata barometa yake iko very very high.
Kumaanisha?
Ana ugonjwa ambao unafahamika kama chemotherapy of Foodiers and Psychology Metropolitan Dialysis.
Ati?
Huu ni ugonjwa ambao unasababishwa na kuumwa sana na kunguni wa kike ambao wanafahamika kama menopause abdominal pain.
Yes. Hawa ni kunguni ambao wanapatikana kwa hizi nyumba za one bedroom ambazo choo na bafu viko pamoja.
Aya, sasa nyinyi mtaondoka ili sisi tuendelee na minor surgery kidogo tu. Tunataka kufanya postmortem. Yaani tuna suspect tumboni anaweza kuwa na virus inayojulikana kama rhombus anal diameter. Hiyo tukitoa tu atakuwa sawa.
Anal diameter?
Ndio.
Sawa.
Rhombus.
Ngojeni nje.
Anal rhombus diameter. Rhombus anal barometer. Rogers anal rhombus barometer. Hapo ni
Sawa na sasa wewe utaangalia hapo kwa toolbox uniletee hizo silaha za minor surgery.
Sawa sawa doc.
Tufanye upasuaji haraka haraka.
Sawa doc.
Dereva.
Ndio hizi. Ingawa hatukuwa tumesharpen lakini tutapambana tu.
Haita nini sana. Sije ukanilaumu ati sijui nilifanya nini. Si mwenyewe si uamuzi wako umekubali kabisa kabisa.
Sasa wewe venye umeshika hivyo bana, hiyo si utaamua vitu zangu zote.
Wewe si umetoka castration. Sawa. Wewe toa nguo, tuanze shughuli. Kila kitu kiko sawa.
Ameenda wapi?
Sijui.
Look at this dude. Wait till you see the...
Wanaume wote kanisani ushawageuza wako. In other words, najaribu kumaanisha kwamba kila mwanaume pale kanisani, wanaume tofauti tofauti unawabadilisha tu kama nguo. Ndoa nyingi za waumini wangu pale kanisani zinazidi kuvunjika kwa sababu yako wewe. Hebu niambie, mbona umeamua kuishi maisha ya ufuska na umalaya namna hiyo?
Aki mchungaji, sijui nini mbaya na maisha yangu.
Kwanza nasikia kwanza kile kikundi cha praise and worship umekivuruga vuruga. Wale vijana wa kiume pale ushawapita pita nao. Nasikia siku hizi wamegeuka mabondia. Badala ya kuimba na kupraise ni vita juu yako.
Pastor, wachana huyu msichana kabisa. Nilimsaidia mama yake lakini hakunipa pesa zangu. Sasa dawa zangu zilimgeuza huyu msichana na kuwa mkawa vitu hadi kufa kwake. Hutamgeuza kamwe. Dawa zangu ni very strong dawa. Toka huko kusudi Bungoma.
Ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, nguvu za kishetani wewe. Nimepewa uwezo na nguvu wa kukanyaga nyoka na nge na bila kudhurika hata siku moja. Ushindwe katika jina la Yesu. Ushindwe. Habari gani ndugu yangu?
Salama mtumishi.
Upo?
Nipo mtumishi.
Ah, Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi baba nikuulize samahani kidogo lakini.
Bila samahani mchungaji.
Yule binti nilokuona na yeye yule mchumbako yule?
Ni mchungaji wangu pastor. Ni kazuri eh?
Azuri kale. Ila kaka kale kana tatizo.
Tatizo?
Kana tatizo kale na Yule binti kesharogwa yule.
Tatizo gani?
Amerogwa aendekeze mambo ya ufuska na umalaya. Nisikilize tafadhali.
Mchungaji, umetumwa.
Baba, ndugu yangu, nisikilize. Yule binti atakuletea matatizo. Kwanza keshalogwa. Amerogwa yule unamwona yule. Amerogwa kuendekeza mambo ya ufuska na umalaya.
Pastor, nimekuambia umetumwa. Na aliyekutuma akakutuma kwa herufi kubwa. Tena kubwa kabisa.
Ndugu yangu, ije kunitafuta unaniambia oh, uliniambia oh sijui nini nini nini. Utajiju mwenyewe nakwambia. Mimi nenda zangu.
Wewe nenda huko bwana. Mtoto mzuri kama yule niambia amerogwa. Uliyerogwa hapo ni wewe bwana. Eish. Bwana. Na ukija siku nyingine kuletea umbea kama ule nitakupiga ujue. Oho. Na ukome. Tuheshimiane bwana. Tuheshimiane sana wewe. Watu wengine bwana. Eish.
Bwana Dula, huyu demu wangu.
Wewe kwenda huko bwana, utakuwa umerogwa. Huyu demu tumekuwa naye miaka miwili, utasemaje ni demu yako?
Cheki baby. Tumwambie mpumbavu kweli kwa mimi ni demu wako. Ah. Mimi ni chali yangu. Sorry. Sisi ni wachumba wako. Ah, mnanichanganya bana.
Su. Yaani kumbe ndo hivi. Ningeenda kwa pastor anishauri.
Lakini atanisikia kweli baada ya dharau niliyomfanyia? Heri nijiue tu. Nenda tu kutafuta kamba nijinyonge, nikufe, nisahau masaibu ya hii dunia. Mapenzi yamenishinda.
Pili nyanja chaunde. Hey, pili nyanja chaunde. Sha. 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 Karibu mteja mpendwa.
Asante.
Ungependa nikusaidieje?
Nimekuja kusaidiwa kufa babu. Haya maisha ya mapenzi yameniponza sana.
Subiri, nimalizane na mteja, kisha nitarejea kwako. Sasa ni zamu yako mteja mpendwa.
No, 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 no. Pastor, Pastor.
Ni nini maisha? Nini inaendelea?
Nimepata ulichoniambia ni ukweli. Pastor, nimekuja angalau nishauri na hata kuniombea pastor. Nimetaka kujiua lakini nikabadilisha mawazo. Hadi nimekuwa nimepitia ofisini kwako nikaambiwa uko huku kwa ajili ya maandalizi ya mkutano wa Injili, ndio nikaja upesi. Pastor, sasa nimetaka hata kujiua na nimebadilisha mawazo, nimeamua kuja tu niombee hata kunishauri pastor. Pastor, inafaa tu tuombe pastor. Inafaa tuamke tuombe.
Ashigara baba shigo gara kijaja.
Pastor, tena unaondoka pastor.
Who is your pastor?
Nini? Unaniita?
Eh, nisaidie na 50 bob.
50 bob?
Eh.
Unataka kufanya nini 50 bob?
Kununulia kitu.
Enda huko utafute wenzako mcheze kama una kitu cha kufanya. 50 bob umenipea.
Hata 10 bob tu basi.
Nitakupiga.
Ujinga huko.
Na.
Bana, mimi mzee wa kuniuzia pesa kila mara. Sina time na yeye.
So unajaribu kumaanisha nini? Wewe huwezi pea dem pesa yako.
Ai, kwa napea dem pesa nanunua nini? Hiyo ni kupromote ukahaba na corruption.
Sasa wewe ni wale watu wenye yaani mnakaa tu hapo mnangoja mtengenezewe, si ndio?
Sasa kutengenezwa kivipi?
Wewe ni ukiangalia dem anapita huko amerembeka amerembeka ako fiti. Hujui hizo ni pesa zimemuunda? Hata kwanza Waswahili wanasema ukiona vyaelea ufunzwe na ulimwengu.
Sasa au ni Waswahili wapi? Wahenga wanasema simba mwenda pole, mwanafunzi hakuli hu ha.
Wale Waswahili nao.
Kwani ulikuwa unamaanisha nini kwa mfano? Ndio ulikuwa unasema.
Kwa mfano baba, mimi sasa nachomaanisha. Mimi siogopi kumpa dem pesa yangu.
Mimi siwezi nikampa mwanamke pesa zangu hata nirokwe. Siwezi.
Wewe una tu pesa, mimi pesa za kwangu. Demu wa kwangu.
Ah, mimi siwezi bana.
Sawa. Kwanza tafuta pesa tuanze kuangalia mambo ya kupea dem pesa.
Hi, how are you?
How are you doing?
I see you are relaxing.
No. I'm not relaxing. I'm Wex. Wex Macho is my name.
Oh. Yeah. Na unaweza nifanyia ka favor kadogo please?
What?
Favor.
Oh. Oh, kumbe flavor. Oh, hata mimi napendanga ngoma zake. Kwanza ile ya Baby Manyoka pia niko WhatsApp. Guy. Hello. Naitwa nani?
Naitwa Sue Baby. Nilikuwa naenda town na nimekwama kidogo, naomba unisaidie.
Tukusaidie?
Ni kama mwizi amechoma pochi langu na ameenda na pesa zote, so siwezi fika town.
Ah. Kumbe pesa tu. Sasa. Weka namba.
Sasa nakutumia 4,000. Si zitakutosha?
Oh, so niongeze 1,000 zifike 5,000, my dear.
Kwa kuniita my dear, Na kuongeza 2,000 zikuwe 6,000. Ama namna gani? Na hata ipi? Ngoja kwanza. Ni kweli mimi ni my dear wako?
Eh.
Ma! Kai Tom! Hii bwana. Umetoa vitu za kununua eh?
Anko, tuzoeane tafadhali.
Pesa kununua hizi vitu umetoa wapi?
Anko, nakumbuka yule madama mwenye alikuja kwako pale uwanjani.
Nini? Oh, ya.
Nilimtuma ajifanye kuwa amepoteza pesa ili umpe pesa. Sasa wewe anko na ujuaji wako ukampa pesa akakuja akanipatia nikamgawia kidogo.
No, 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 no. Wait till you see the. No, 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 no.
Mimi nakuomba pesa na unaninyima. Hata nimekuweza kanipea. Badala yako unawapa watu wengine tu. Utakula jeuri yako. Wewe.
If you like the video, give it a thumbs up and subscribe to the channel if you haven't already done so. And oh yes, don't forget to recommend us to your friends.
Superior Comedy.
Is much more fun together.